Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nisijimegee minyama, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi bwana sinaga tabia za kimajivuno nikikutana na watu. Basi alivyoniita nikaenda nikamsikiliza. Akajitambulisha. Akanambia mimi mtu fulani natoka sehemu fulani. Akanambia mdogo wangu wewe ni brand na najua unamiliki brands nyingi sana. Lakini moja matatizo makubwa tulionayo ambayo nikiyatazama yanaweza kapelekea vijana wengi kupoteza haki zao, watu kuto kusajili chapa zao. Yaani mtu anawezekana akawa na kitu chake lakini hathamini kwenye kusajili. Kakaangu akanambia wewe una chapa nyingi sana ambazo mimi nikikaa ofisini naziona kabisa hazijasajiliwa. Akasema anaweza akatokea mtu mjanja mjanja akaenda akasajili na ukawa hauna cha kumfanya kwa sababu atakuwa na haki. Sasa kwa nafasi yake, cheo chake.